Alhamdulillah.
Ehe, umekuja uwanjani kuangalia mpira, naamini unapenda mpira.
Ya.
Lakini timu yako pinzani, wapinzani wa jadi, Simba Sports Club wamepoteza. Unajisikiaje?
Najisikia raha. Simba amepoteza, najisikia raha. Yaani mimi nimeshinda na furaha. Kwa hiyo siwezi kuitia furaha yangu doa. Nimetoka nayo Zanzibar. Mimi sasa hivi ndo natoka Zanzibar, nina furaha. Siwezi kutia furaha doa. Kwa hiyo mimi naendeleza kuwa na furaha yangu tu. Mpaka sasa hivi nina furaha, sitaki kujitia stress mimi.
Jana watu walikuwa wanamsema sana Dube, mashabiki wa upande wa pili ambao Simba Sports Club. Lakini inaonekana leo kwamba Simba wenyewe wana Dube wengi sana, wanakosa sana magoli. Unaizungumziaje labda
Wanamvunjia heshima Dube. Dube nilisema atakuja kutakata mpaka tunapocheza mwezi wa tatu na Simba, Dube atafunga hat-trick peke yake.
mechi ya Simba hiyo?
Atafunga hat-trick. Dube kashatakata na umeona Dube ambaye uchawi hauvuki bahari. Umeona Dube anavyocheza vizuri kule. Sasa akirudi ni mpya. Dube kashakuwa mpya. Yule ni mfalme sasa hivi kashakuwa mpya. Kwa hiyo Dube sisi usimlinganishe na kitu chochote. Yaani Dube ondoa, usimfananishe na mchezaji yote Bongo.
Bwana huyu kocha wao huyu wa Simba Sports Club walikuwa wanamzungumza Pantev, Matatu hivi na hivi, ambaye baadaye ikaja akajulikana kwamba ni meneja. Unamzungumziaje kwa kikosi ambacho alianza nacho na alichomaliza nacho?
Nilisema kwamba mameneja wanapatikana baa. Huku kwingine tunazuga tu. Hawa sasa hivi walisema kwamba huyu kocha akivua hii tattoo zake hapo hajamaliza tattoo, akivua hivi ina maana ana mbinu nyingi. Sasa leo sijaona hizo mbinu, yani naona tu watu wanalukaluka. Hii ndio Simba halisi ambayo Simba hii ambayo ndio tunaijua sisi ndio hii. Alafu cha pili nikwambie kitu una msemo mmoja unasema kwamba kama klabu yako kama haina dalili ya kwenda robo finali usitengeneze jezi mpya. Nimekubali huu msemo.
Simba hawajatengeneza.
Hawajatengeneza jezi mpya kwa sababu wanajijua hawaendi mbali.
Walikuwa wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, ndio alijinasibu kwa kauli hiyo, na leo wamepoteza ndani ya kwa Mkapa. Hii ina dalili gani kwa timu yao?
Dalili mbaya, kwa sababu katika hili tanuri la moto sasa hivi mtu anatoka, ni dalili mbaya. Na ndio maana sisi tulienda Zanzibar ni kwa sababu ya kujiweka sawa na tusigombane na mtu. Kusema kwamba jana tulikuja tumewachia wenyewe, wakichinja mbuzi wao, wakifukia kondoo wao, wakileta vibabu wao, sisi hatupo, tuko Guantanamo, amani wenyewe Wanyarwanda wanaita Hamaoro. Tuliko Hamaoro, tumetulia tuli, wala tutaki bugza na mtu.
Simba ina kawaida ya kujaza uwanja, ni kama walijua leo wanaenda kupoteza, maana uwanja ukujaa, na hii ni mechi kubwa ya klabu bingwa Afrika.
Kwa haraka haraka ni mashabiki wa Simba waliniambia kwamba kwa nini hawajatugia jezi mpya na sisi tunasusia kuja uwanjani. Na inawezekana kawa jezi ndio ikafanya kidogo challenge ya kutokuja uwanjani. Unajua mtu akivaa jezi mpya kali anahamasika kutembea. Kwa hiyo naona labda hiyo ndio itakuwa sababu.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana. Raha.